Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na hii mimi lazima niwaeleze ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Habarika na matukio ya siku na MCL Matukio ya MCL Digital.
Ni Jumatano ya Julai 10 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Helen Hartley. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania Dr. Bashiru Ali amewataka wanachama wa chama hicho kuwanyima kura wagombea wake walevi na wasio na sifa watakaopitishwa katika vikao vya uteuzi kuwania nafasi mbalimbali. Dr. Bashiru aliyepo mkoani Kilimanjaro kwa ziara ya siku 4 ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama hicho tawala. Amewataka wenye mamlaka ya uteuzi kutojilaumu wakichagua mgombea asiyefaa, kuwaonya kuacha kuteua watu kwa urafiki. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Mwanza imepanga tarehe 23, 24 na 25 Julai kwa ajili ya kuendelea kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi, kesi namba 1 ya utoroshaji wa kilogramu 319 za dhahabu inayowakabili askari polisi 8 wanaotuhumiwa kwa makosa matano yakiwepo ya rushwa na utakatishaji wa fedha. Mahakama imefikia uamuzi huo baada ya mawakili upande wa mashtaka kushindwa kufika mahakamani Julai 2, ambapo wakili wa serikali Emmanuel Luvinga aliomba hakimu anayesikiliza kesi hiyo Ruhanda Ngimalima kuahirisha shauri hilo hadi mawakili wanaoendesha shauri hilo watakapomaliza uhudhuru wao. Taasisi ya kuzuia na rushwa TAKUKURU imemkamata mtu mmoja aliyedaiwa kumtapeli mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo kwa kujifanya yeye ni ofisa wa serikali na kuomba kushawishi na kujaribu kujipatia rushwa. Omar Chuma mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa Chamazi wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, anadaiwa kutenda kosa hilo wilaya ya Kisarawe, na leo Julai 10 atafikishwa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Pwani kujibu tuhuma zinazomkabili. Na katika michezo na burudani, wachezaji wa timu za taifa za vijana chini ya miaka 13, 15 na 17 wamepewa fursa ya kusoma bure katika shule ya Fountain Gate Academy ya mjini Dodoma. Fursa hiyo imekuja baada ya shirikisho la soka ya TFF kuingia mkataba na uongozi wa shule hiyo. Makamu wa rais wa TFF Athmani Nyamlani amesema mkataba huo hauna ukomo hadi pale ambapo TFF na uongozi huo utakapofikia makubaliano ya kuusitisha. Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zifuate kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti ya magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.